Haleluya. Anasema maombi ni msingi mkuu katika ufalme wa Mungu. Bila maombi mpango wa Mungu kwa ulimwengu hautatimia na hautafanikiwa. Maombi huongeza kazi ya Kristo kutoka katika himaya na au juhudi au nguvu za kibinadamu mpaka kwenye nguvu za Mungu. Haleluya. Maombi yanaongeza himaya. Tunaomba, tunakuwa na wazo la kimungu, tunajua wote tumetumwa na Mungu. Tunapokuwa tumejua tumetumwa na Mungu, tunaingia yetu na sala zetu kwa ajili ya uinjilisti na umisheni kwa mtu, nyumba, wilaya, kisiwa, mji, mkoa, nchi, bara na mataifa yote mpaka dunia yote. Kwa hiyo ufanisi wa juhudi za uinjilisti na umisheni zinategemea maombi yetu kumwezesha Roho Mtakatifu kufanya kazi kwa uweza. Haleluya. Leo tumekuja pamoja. Haleluya. Leo mwenyekiti, Tanzania iko huko au Tanzania iko huko? Eh? Nataka tupate uelewa wa pamoja. Eh? Jamani, semeni Tanzania iko wapi? Iko hapa uliposimama. Sawa, na mimi nakubaliana na ninyi. Wakati mwingine maombi yako umefikiri yamekauka kwa sababu umeshindwa kuelewa kwamba hapa uliposimama ndipo ipo Kinyanambo, iko Mafinga, iko Mafinga wilaya, iko Mufindi, alafu iko mkoa wa Iringa. Sawa, naenda vizuri. Alafu iko nchi ya Tanzania, alafu iko Afrika Mashariki, alafu iko Afrika, alafu iko dunia hapo hapo. Kwa kifupi, hebu mshike mwenzako, wewe ni mwakilishi wa dunia. Unamwakilisha Mungu katika dunia hii. Sio unawakilisha Kinyanambo tu. Wewe unamwakilisha Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, sipoji. Haya, alafu kata ya Upendo, alafu tarafa ya Ifwagi, alafu wilaya ya Mufindi. Tunaenda kuanza hapo. Tukimaliza hapo tunakuja mkoa wa Iringa, nchi ya Tanzania iko Afrika ya Mashariki. Alafu tunaanza kuomba nchi moja moja, tunazitaja. Wewe mwenye kitabu ukishindwa kutaja nchi moja moja, bandika mkono, alafu nasema kama ilivyoandikwa kwa ramani yake. Lakini nia ya ombi letu, nia ya maombi yetu, Mungu aokoe watu. Haleluya. Sababu Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Haleluya. Hii ni Petro wa pili 3:8-9, ameandika chini ya ramani hapa, unaona chini pale. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu. Tunainua sauti zetu, e Bwana, naomba kwako, e mfalme wa falme, Mungu unayeweza kuokoa watu, ambaye unasema katika neno lako hutaki hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Katika jina la Yesu Kristo, na wainua wote walio katika mji huu, wale ambao hawajaokoka. E Bwana mabwana, Roho yako Mtakatifu akawaguse, kaseme nao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, Bwana ukaone mkono wako, Bwana ukaone uwezo wako, kaokoe Bwana majeshi, gusa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, kaone uwezo wako, kaone neema yako, kwa kuona wewe Bwana kujidhihirisha na kujitukuza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, wewe ni Bwana mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, tunaileta Mafinga, tunaileta Mufindi, tunaileta Iringa, tuna Ulaya na kuja kwa bara la Asia, bara yote yataokolewa, maana hutaki hata Mungu unayeweza, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Haleluya. Kusafiri usitumie gari, utachelewa, wala bajaji, tumia ndege usafirie katika mabara hayo matatu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunainua bara la Australia, bara la Marekani ya Kaskazini, bara la Marekani ya Kusini, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaileta Palau, naileta Philippines, naileta Taiwan, naileta China, Australia, Indonesia, Helenon, New naileta Kiribati, naileta mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu. New Guinea, Papua Guinea, naileta Bwana, Papua New Guinea, Palau, Guam, tunaileta Yellowstone, Star, Hawaii, naileta mikononi mwako